Kama kawaida sisi viongozi wa shirikisho la wasanii wilaya ya Chunya tumeambatana na wasanii mbalimbali wa hapa Lupa Tingatinga, hususan kikundi cha Wanakipembawe Sanaa Group. Tumekuja kujumuika katika kufanya usafi katika eneo la zahanati ya Lupa Tingatinga. Kama mnavyoona kituo cha afya hiki, na sisi tunasema kwamba jukumu hili ni letu kama wasanii, kioo cha jamii. Tunao wajibu wa kuweza kutekeleza jukumu kama haya kwa ajili ya kufanya usafi. Tumejitolea mchango wa damu pia na shughuli zingine, lakini tunasema asante sana kwa wasanii wote ambao wameweza kuungana na shughuli hii yetu leo. Pia nitoe wito kwa wasanii wengine wa shirikisho ambao wamejiunga na shirikisho kwamba pindi wanapopata shughuli yao wahakikishe kwamba wanaalika uongozi, wanaalika wasanii wengi kwa ajili ya kuweza kuhakikisha jambo lao linafana zaidi.
Asante, nikiwa kama mwenyeji wa kikundi cha Kipembawe Artist Group na pia ndo kama mwenyekiti wa sasa wa Kipembawe Artist Group, tumeshukuru sana kwa ushirikiano wa shirikisho walioonyesha kufika hapa na kutupa morali, motisha wa kuja kufanya usafi na kuchangia damu. Tumefurahi sana, shirikisho letu lipo vizuri sana. Asante.
Mpenzi wangu mtazamaji wa TV yetu SYV, tukiwa bado tunaendelea kutembelea katika viunga vya zahanati yetu ya kijiji, tunataka sasa tuende tukaongee na wagonjwa waliopo hapa ili kujua wamepokeaje tukio letu la wasanii kuja hapa kufanya usafi, kuja kuchangia damu. Nadhani hapa naona wakina mama wakiwa wamekaa hospitalini, nataka kujua wamelipokeaje. Wakina mama, habari za saizi? Niambie hili tukio umelichukuliaje?
Nimefurahi sana kuona wasanii wa Lupa wamekuja kututembelea kituo cha afya.
Asante.
Kwanza wagonjwa tumepata furaha sana.
Ndio.
Kwanza burudani yenu ni tiba kwetu moja wapo.
Asante.
Asante sana.
Hivyo mama anawaambia hivi, furaha walioileta wasanii ndani ya Lupa imekuwa kama ni tiba kwao, kwa maana ni furaha na wamefurahia jambo letu. Ndugu zangu watazamaji, hapa namuona dokta pembeni, nahitaji pia kumuuliza amelichukuliaje. Dokta, habari za saizi?
Ni nzuri kabisa. Swala hili kidogo kwa kweli nimelipenda na ujio wenu kwa kweli nimeufurahia kabisa. Kwa hiyo Mungu awabariki, muendelee kufanya hivyo. Sisi kama viongozi wa maeneo haya tumefurahia swala hili, tumewapokea kwa upendo kabisa, tunaendelea kushirikiana na nanyi. Hivyo basi muendelee kutilia maanani, muwe mnakuja mara kwa mara. Wagonjwa tu wanapowaona mahali hapa wanafarijika pia. Kwa hiyo tunashukuru sana.
Kwa majina unaitwa nani dokta wangu?
Kwa majina naitwa Carlson Bubelwa Katoto.
Jamani, huyo ni Dr. Carlson Bubelwa Katoto. Nadhani hapa namuona bibi. Bibi, nataka nipige story kidogo na wewe. Kwa mimi kwa majina naitwa Zuena na ni mtangazaji wa SYV TV. Je, wewe unaitwa nani bibi yangu?
Mimi
Ongea.
niongee hapa, semaje?
Hapa. Unaitwa nani?
Jina langu Monde.
Monge. Jamani, bibi anaitwa Monge. Bibi yangu, ili tukio la wasanii kuja kufanya usafi hapa na kuwatembelea kuwafariji wagonjwa, wewe umejisikiaje kama wewe?
Huyo mgonjwa
Yumo humo mgonjwa. Lakini anaumwa mguu.
anaumwa mguu.
Jamani, bibi ananiambia mgonjwa wake anaumwa mguu, lakini anafarijika pia. Kwa hiyo naendelea kutembelea viunga vyangu. Ehe, jamani, huku wagonjwa wangu wananiita, wananiambia kuna changamoto, nataka kujua changamoto inayowapata wagonjwa wangu wa Lupa ni nini?
Ndugu mtangazaji, changamoto tunayopambana nayo hapa ni juu ya maodi. Wajawazito tunalala chini, hatuna pa kulala, tunalala chini, watoto tunalala vitanda kimoja watu watatu. Serikali naomba itusaidie kwa hilo.